Zinatuweka kileleni mwa ligi kwa mara ya kwanza tangu msimu huu umeanza, na kama ilivyo ada, ilivyo kawaida yetu tena, alama tatu hizi tutazitumia vizuri katika kumalizia msimu.
Vice, pengine mlitegemea kupata ushindi huu mbele ya Singida Black Stars ambaye alikuwa nafasi ya kwanza kwenye msimamo wa ligi.
Watoto wa mjini wanasema walikuwa wanachelewesha tu kesi na hukumu. Sisi ni Young Africans, hapa ni nyumbani, no, nyumbani ZANZIBAR ni nyumbani kwao Vice. ZANZIBAR ni njema, kila anayekuja hapa ZANZIBAR na Young Africans tutamhudumia ipasavyo.
Hatimaye mmekaa kwenye ligi. Pengine tutegemee mwendelezo huu kuona ndani ya klabu ya Young Africans.
Kwa misimu kadhaa tumekuwa tukishashika ile nafasi, huwa hatuna kawaida ya kuondoka tena. Malengo yetu ni kuchukua ubingwa msimu huu. Tumejipanga vizuri, ndio maana tuna michezo yote tuliyocheza msimu huu hatujaruhusu goli hata moja. Ni katika kuyafikia malengo yetu, na leo ZANZIBAR tumeanza rasmi ile safari ya kwenda kukamilisha ubingwa wetu wa nne msimu huu.
Dennis Nkane amepata nafasi ya kucheza leo, pengine unakizungumziaje kiwango chake, Vice President?
Nkane ni a very special talent. Hata wakati tunamsajili tulisema huyu ni kipaji maalum, kinahitaji kuchungwa, kinahitaji kulindwa, lakini kinahitaji kukuzwa na kutunzwa kwa busara kubwa sana. Mwalimu Gamondi ameliona hilo, akaamua kumtunza na kumfunza vizuri Dennis Nkane, na hatimaye leo amepangwa katika sehemu ambayo sio kawaida yake kucheza, lakini ameitendea haki kwa 100%, na kama sio tu jitihada kubwa ambazo Zouzoua amezifanya na kutupatia goli, basi kwangu mimi Dennis alikuwa anastahili tuzo leo ya mchezaji bora.
Sawa, tumewashuhudia nyota Pacome Zouzoua pamoja na Aziz Ki Chama. Combination ya wachezaji hawa watatu imeanza kuwalipa Young Africans kwa kiasi gani?
Yanga ni zaidi ya wachezaji watatu. Pacome, Azizi, Chama ni sehemu tu ya wachezaji wetu, na kila ambaye anapewa acheze na mwenzake anajua anatakiwa afanye nini kwa mwenzake na matokeo yapatikane. Kwa hiyo timu nzima kwa ujumla ina perform kama timu, hakuna individual efforts peke yake, individual efforts kwa ajili ya kuisaidia timu, na tumeona zimekuwa zikizaa matunda.
Sawa, shukrani sana Vice.
Asanteni sana, kila la heri.